Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Bwana Yesu asifiwe. Rais wa klabu Mr. Hersi, makamu wa rais Mr. Arafat, mjumbe wa kamati utendaji Bwana Muniri na CEO mzee wangu mzee Mtine, viongozi wa baraza la wazee, wazee wetu, waandishi wa habari na wanachama wengine wa kawaida. Nadhani itifaki imezingatiwa. Mimi wazee sina mengi ya kuongea sana sana, niwapongeze tu kwa jukumu ambayo tuliwapa na mkaweza kuyatendea haki. Kwa baada ya kufanya kazi yenu nzuri iliyotukuka, tumeipata wiki moja ambayo imenyooka vizuri kabisa isiyokuwa na makelele yoyote. Kumbuka kuna interview fulani nilikuwa naongea, nilikuwa nawaambia kwamba bwana, tunaenda kucheza na timu nzuri ambayo na yenyewe imekuwa ni moja kati ya timu 8 za Afrika ambazo zilikuwa kwenye robo finali. Nikawasifia, lakini mwisho wa siku nikamwambia lakini tutawafunga. Ila mwisho wa siku tuliwafunga na tuliona tusizidi kudhalilishana sana. Tulimuomba mwalimu, hebu tuishie tu hapo hapo, tucheze mpira basi, lakini pointi 3 hatupe, na tutamshukuru Mungu alitupa. Ila kwa taarifa nilionayo, dozi yenu mlikuwa mmeiandaa ilikuwa kubwa. Kwa hiyo tungeweza kuleta shida kidogo. Hivyo mimi nawapongeza sana kwa kweli. Naomba tuendelee kushirikiana ili tuweze kupata kutetea ubingwa wetu, na tuna mechi inayofuata kesho kutwa hapo Kigoma. Basi tuongeze nguvu zaidi ili tuweze kupata matokeo, kupata alama 3 ili tuzidi kusogelea ubingwa. Inshallah. Asanteni sana.
Yanga oye! Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza nitambue uwepo wa rais wa klabu ya Yanga Bwana Hersi Said, makamu wa rais Arafat Haji, mjumbe mwenzangu Alex Ngai. Ni wazee wanasema huu ni jembe, ana kazi maalum, na mtendaji wetu mkuu ambaye ni mzee kijana Bwana Mtine. Lakini pia nitambue uwepo wa wazee, viongozi wa wazee wa baraza la wazee, na nitambue uwepo pia wa nyinyi wazee ambao mko hapa mbele yenu, mnawakilisha wazee wote waliopo katika nchi hii ya Tanzania. Napenda pia kutambua uwepo wa wafanyakazi wa idara mbalimbali za klabu ya Yanga, lakini pia nashukuru na kutambua waandishi wa habari ambapo mko mbele yetu hapa. Mimi binafsi nawashukuru sana. Nimepata njia au nafasi ya leo sahihi ya kuzungumza na nyinyi kwa kunipa heshima kubwa kuwa miongoni mwa viongozi ambao wanasimamia kilichokuwa cha kwenu. Nimefarijika sana kuwa miongoni mwa watu ambao wanaombewa dua na nyinyi wazee, na bila kusahau kwamba nyinyi pia mlikuwa vijana kama sisi. Itafika stage pia na sisi tutakuwa wazee. Na maana ya mzee, wajibu wa vijana ni kuwahudumia wazee. Sasa sisi mmetupa kazi na kazi yetu sisi ni kuwahudumia, kuhakikisha kabisa mnapata ambacho mlistahili kupata. Nawashukuru sana kwa hilo, na tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, tuendelee kushikamana. Kazi mlionayo ni kubwa, kwa sababu sisi tunajifunza kutokea kwenu. Ukiangalia hata historia ya klabu tangu ilivyoanzishwa, sisi wote ni wadogo na tulikuwa hatujazaliwa, especially sisi viongozi. Kwa hiyo tumepokea hizi harakati na kijiti kutokea kwenu, na tunaomba tena ushirikiano wenu. Penye amani na mshikamano ndio penye sehemu ambapo watu wanaweza wakakaa wakazungumza maneno ya kujenga na yakawezekana. Nawashukuruni sana, asanteni sana na Allah awabariki sana.
Asante sana mjumbe Munir kwa maneno mafupi.